Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kufurahi mbele zake kwa sababu yeye ndiye aliyetujalia na kutuwezesha kuwa hivi tulivyo. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunazo habari njema za ufalme. Tumekuja kusema tu maneno ya uzima ya Yesu Kristo, kutangaza wokovu kamili wa Yesu aliyofanya mara moja kikamilifu, wokovu wake, ukombozi wake na msamaha wake wa dhambi katika ulimwengu. Ameleta msamaha wa dhambi katika ulimwengu kikamilifu kabisa mara moja namna hiyo. Kazi zake Mungu katika upendo wake ziko katika ukamilifu. Kazi zake zote ni njema. Hata mwanzo wa kuzifanya mbingu na nchi, alipomaliza kufanya kazi ya uumbaji, alisema, tazama kila kitu alichokifanya ni chema sana. Na hata kazi ya ukombozi wake ulio katika Kristo Yesu, amefanya ukombozi kikamilifu na ameleta msamaha wa dhambi kikamilifu kabisa. Kazi hizo ambazo Mungu amezifanya katika ulimwengu tunatakiwa kuzifahamu ni za namna gani, maana zinatuhusu sisi. Kabla ya yote niseme majina yangu muhimu sana. Ninaitwa Chumvi ya Dunia, lakini pia ninaitwa Nuru ya Ulimwengu. Kipenda kunipa jina jingine, ninaitwa Mtakatifu aliyeko duniani. Lakini majina ya kawaida ninaitwa Pastor Meshaki Kisinza. Kwa hiyo majina, katika majina yote huwezi kukosa kunisahau katika yote hayo. Ukisahau Chumvi ya Dunia unakumbuka Nuru ya Ulimwengu. Kwa hiyo niko hapo. Ukisahau hiyo, Meshaki iko hapo. Haleluya. Kwa hiyo tuko mahali hapa tuweze kusema tu uzuri wa Yesu Kristo. Kilichotuleta hapa, kilichotubidisha kufika maeneo haya kutoka Dar es Salaam ni kuzungumza uzuri wa Yesu, kuzungumza kazi zake Yesu Kristo ni za namna gani, Yesu amefanya nini. Hicho ndicho kimetufikisha hapa, tuweze kukinena hicho, kuzungumza hicho, kuzungumza upendo wake, ni kwa namna gani ameupenda ulimwengu. Hiki ndicho kimetufikisha huku. Tuko hapa kwa ajili ya hicho tu, tuzungumze uzuri wake. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndicho ambacho nimesimama hata sasa nikiseme, nikielezee upendo wake Mungu jinsi ulivyo kwetu na jinsi kazi zake alizozionyesha katika upendo wake zilivyo kamilifu na timilifu kabisa, wala hazihitaji nyongeza ya kitu chochote wala usaidizi wa kitu chochote. Ni za namna gani hizo? Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Ni habari njema zenye matumaini zinazoleta furaha. Ndio maana ya Injili. Injili ni habari njema inayoleta furaha, inayoleta amani. Malaika walitangaza hapo mwanzoni wakati wa ujio wa Yesu Kristo, wakasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani pawe na amani. Ilikuwa habari njema kwa watu wote, duniani kote pawe na amani kwa watu wote. Hii ndio maana ya habari njema ama Injili. Lakini tuzungumze kazi zake alizozifanya kwa upendo kabisa, alizozifikisha katika ulimwengu kwa upendo kabisa, na akazimaliza katika ukamilifu wote pasina upungufu wowote ule. Yesu mwana wa Mungu amefanya na akamaliza. Sisi tunataka kuzielewa tu hizo kazi, halafu tuwe salama katika hizo kazi. Kazi za ukombozi wa Yesu, kazi ya msamaha wa dhambi katika ulimwengu, hiyo ni kazi. Yesu alifanya kazi ya kusamehe ulimwengu dhambi, na si tu kusamehe, aliondoa na hizo dhambi. Lakini katika kutukomboa pia hakusaza kitu, yeye ametukomboa kikamilifu. Lakini katika kutusafisha pia Hakusaza, ametusafisha kikamilifu. Hizo ndizo kazi zake ambazo tunatakiwa kuzifahamu na kuzielewa. Tukifahamu kazi ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu, kwa upendo wake, sisi ni salama kabisa. Sisi ni salama kabisa. Tutaishi katika hali ya uhuru bila mashaka na wasiwasi wowote. Yesu hajaja katika ulimwengu huu kutangaza habari za watu kuacha dhambi. Hakuna mtu ambaye angeacha dhambi. Torati ilikuwepo. Torati ya Musa ilikuwepo, ilikuwa inasema usi, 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 usi. Je, Kristo naye amekuja kusema hayo kwamba usiibe? Kristo amekuja kufanya kazi kama hizo? Lasha, hata kidogo. Kuna kazi aliyokuja kuifanya, si kama Torati iliyowaambia watu wasifanye hivi, wasifanye hivi. Yesu hakuja kufanya kazi hiyo. Kazi aliyokuja kuifanya Yesu ni kazi ya kukomboa ulimwengu kutoka katika utumwa ama katika mashtaka ya dhambi iliyonenwa na Torati ama sheria. Hizo ndizo kazi ambazo tunatakiwa kuzifahamu sisi, kwamba Kristo hakika amefanya kazi. Wanadamu walijitahidi kutoka katika makosa ama kutoka katika mtego wa Ibilisi aliyotutega katika huo na kutushtaki. Kazi ya Ibilisi ni kushtaki ulimwengu. Alitupwa ili aushitaki ulimwengu usiku na mchana mbele za Mungu. Na kweli ulimwengu ukashtakiwa. Na Mungu akatazama akaona hata hakuna hata mmoja ambaye anaweza kutoka katika mtego wa Ibilisi wa mashtaka yake. Ndiyo maana Yesu akaja kwa upendo wake. Ndio maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima. Halo. Ili kila anayemwamini huyo Yesu, Yesu amekuja kuleta uzima, kuleta ukombozi, kuleta wokovu, kuleta msamaha wa dhambi kikamilifu kwa njia moja tu, kwa njia ya imani. Ni kwa njia ya imani. Na kwa namna hii Yesu amekuja kututoa sasa katika mashtaka yale ambayo tulishtakiwa kwayo na Ibilisi kwa njia ya sheria. Tulishtakiwa kisheria kabisa, na tukaonekana sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu wote. Hakuna aliyebakia salama katika mashtaka ya sheria hiyo iliyosimamiwa na waziri wa sheria, yaani Ibilisi. Hakuna hata mmoja ambaye angenasuka kutoka hapo. Wote walikuwa chini ya makosa ya sheria ya Torati. Lakini Kristo je, amekuja kufanya nini katika ulimwengu huu? Naye amekuja kusema yale yale, hata kidogo isieleweke hivyo, ieleweke tofauti. Kuna kazi ambayo Kristo Yesu amekuja kuifanya. Amekuja kuleta uzima bure, kuleta ukombozi bure, msamaha wa dhambi bure. Hizi ndizo kazi ambazo Kristo Yesu amekuja kuzifanya. Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu, kwa maana ya kazi za shetani, haitalishinda hilo kanisa. Kristo Yesu amekuja kutengeneza namna ya watu watakaokuwa salama pasina mashtaka yoyote kutoka kwa shetani. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ndiyo kazi ambayo Yesu anaifanya na amekuja kuifanya. Na alipofanya alimaliza. Ni watu tu kuelewa kazi iliyokuja kufanywa kwa ajili yao. Yesu amekuja kufanya kazi kwa ajili ya uzima wa watu, na watu waamini, na wanapokuwa wanaamini waelewe. Maana unaweza ukaamini lakini usielewe ni kwa namna gani umekombolewa, ni kwa namna gani umesamehewa, ni kwa namna gani dhambi zako zimefutwa kabisa. Bila kuelewa utajiona ni mwenye makosa kila inapoitwa leo. Kila inapoitwa leo unaweza ukajiona ni mwenye makosa, kwa sababu Hujajua ni kwa namna gani dhambi zako zimeondolewa, ni kwa namna gani. Lakini ukishafahamu huwezi kuelewa, huwezi kujishtaki kwamba wewe ni mwenye makosa tena. Utajiona ni salama, wewe uhuru, ulishaachiliwa huru, ulishatangaziwa msamaha wa dhambi. Hata kama ulihukumiwa kwenda jela maisha, yeye Yesu ambaye ni mkuu wa watu ametangaza msamaha. Ametangaza msamaha wa dhambi za ulimwengu, na si tu kusamehe, ameziondoa. Ameziondoa. Yeye amelipa mshahara wa makosa ya dhambi hizo. Yesu amelipa. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, Waefeso sura ya 5, ni vizuri kama tukisoma Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 26. Waefeso sura ya 5 mstari wake wa 26.
Waefeso 5:26, Biblia inasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
Naam. Ndio. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Endelea.
apate kujiletea
Apate kujiletea, yaani huyo Yesu, kanisa tukufu
kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Kazi hizi za kujiletea kanisa tukufu, kazi hizo zinafanywa na Yesu. Hakuna mtu anayeweza kujifanya, ila Kristo anafanya na alifanya. Tangu miaka 2000 iliyokwisha kupita, Yesu alifanya na akasema imekwisha. Kinachobaki ulimwengu ni kumwamini yeye aliyefanya kazi kamilifu za ukombozi na msamaha wa dhambi, na alifanya hivyo ili apate kujiletea kanisa tukufu yeye, apate kujiletea yeye. Yeye ndiye anayelitakasa kanisa na kulisafisha, ni yeye. Wala hakuna mtu anayeweza kujisafisha wala kujitakasa. Yeye ndiye anayefanya kazi ya kulitakasa kanisa lake, kwa maana ya watu wanaomwamini. Yeye ndiye anayefanya kazi ya kulitakasa kanisa na kulisafisha ili apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila, lisilo na mawaa wala kunyanzi, bali liwe takatifu. Anayefanya kazi hiyo ni mwenye kanisa, na anatengeneza kanisa lisilo na mawaa, la namna yake, yani la namna anayotaka yeye, la kwake. Kwenye kitabu cha Tito sura ile ya 2 mstari wa 13 tunaweza kuziangalia kazi za Yesu alizokuja kuzifanya katika ulimwengu kwa ukamilifu kabisa, na sisi tunatakiwa kufahamu kazi hizo ili tuwe huru. Yesu anasema mkifahamu kweli mtakuwa huru, lakini kama hujafahamu kweli hakuna uhuru hapo. Lazima utakuwa chini ya utumwa fulani. Hata kama kwa sehemu zingine utajihesabu kuwa salama, lakini kwa sehemu zingine sio salama, kwa sababu hujaifahamu kweli. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Biblia inasema tukilitazamia tumaini
Naam. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo
lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake
Yeye ni Mungu mkuu, halafu ni Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote
kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia
na kujisafishia
watu Wawe milki yake.
Wawe milki yake mwenyewe, inatosha. Hizi ndizo kazi ambazo Yesu alikuja kuzifanya. Yeye ndiye aliyejitoa nafsi yake yeye, na wala hakusaidiwa na mtu, na hahitaji kusaidiwa na mtu kwa lolote wala kwa chochote. Kristo Yesu alikuja kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa kabisa, kama vile alivyofanya mbingu na nchi hapo mwanzo. Kila kitu alichofanya kilionekana safi. Kazi ya uharibifu wa shetani ilipoingia, na kweli akaharibu fikra za watu, fikra za walimwengu, wakakosa kuzifahamu haki zao ili wawe na uzima. Mungu hakupendezwa na kuona ulimwengu unaangamia. Ndio maana Yesu Kristo akatolewa ili awe fidia ya makosa yote ya ulimwengu na dhambi zote. Yeye aliziachilia kwa ustahamili wake dhambi zote zilizotangulia kufanywa, zote aliziachilia, alizifuta ili ulimwengu uwe huru pasipo mashtaka yoyote. Kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 3, wapenda kusoma Biblia, kama unaandika unaweza kuandika na neno hicho. Warumi sura ya 3 mstari wa 25. Anasema yeye aliziachilia dhambi zote katika ustahimili wake. Warumi 3:25. Ndivyo inanenwa hivyo. Sasa Yesu Kristo amekuja kufanya kazi zake kwa ufanisi kabisa na kwa ukamilifu kabisa bila kupungua kitu chochote. Kazi hiyo ni ya kuukomboa ulimwengu, ni ya kuusamehe ulimwengu, ni ya kuupa uzima ulimwengu. Hiyo ndiyo kiu ya Yesu na hiyo ndiyo njaa ya Yesu. Njaa na kiu ya Yesu ni ya kusamehe ulimwengu, ni ya kuukomboa ulimwengu. Na ulimwengu ufahamu hivyo na uelewe hivyo kwamba ulimwengu umekombolewa kikamilifu na umesamehewa kikamilifu. Tunachotakiwa kufahamu ndani ya fahamu zetu ni kujua ya kwamba yeye ndiye aliyekuja kutuondoa katika nguvu za giza na kututoa katika mitego ya shetani. Yesu amekuja kutuondoa katika mashtaka yanayotuzofisha kuwa sisi ni wenye dhambi, na kwa kuwa ni wenye dhambi tunastahili kufa. Sasa basi, unatakiwa kuelewa ya kuwa wewe hauna dhambi. Kazi aliyoifanya Yesu ni kazi kamilifu, na tunatakiwa kutangaza hivyo kwamba Yesu alimaliza, aliichukua dhambi ya ulimwengu. Watu wanatakiwa kumwamini na kufurahi juu ya Kristo Yesu, wasijishtaki wala kujihukumu. Yeye alishtakiwa kwa ajili yetu na alifanyika laana kwa ajili yetu, na kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, yeye amelipa kwa kifo chake. Maneno haya yatafafanushwa katika ulimwengu, lakini pia tutayafafanua katika ukumbi huu ndani ya siku mbili zilizoko mbele yetu kuanzia sasa. Hii nimekuletea tu utangulizi, ujue tunataka kueleza nini, tunataka tufafanue kitu gani. Nimeileta tu hii kwa utangulizi, lakini tumeleta maneno ya uzima, maneno yanayotangaza msamaha wa dhambi bure, na ya kwamba sisi hatuna hatia. Tutayafafanua tena na tena. Na sasa hivi nimkaribishe tu mtumishi wa Mungu. Mimi nimetangulia tu hapa kwa mfano kama wa Yohana kwanza. Baadaye nitanena sana, nitazungumza sana. Kwa hiyo nimlete mjakazi mtumishi wa Mungu asimame mbele yetu, atusalimie kwa maneno ya Mungu.
Sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki.
Yeah, 1 2 1 2 1 2, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Nafuraha kuwa Moshi. Nafuraha sana kuwa Moshi. Nisikate nikaanza salamu kwanza nikakata flow. Anasema usikate flow, usikate flow. Na jamaa mmoja anasemaga hayo maneno, usikate flow. Niendelee na flow hiyo kwanza alafu nitazungumza. Wananiita Kristo Caesar, mzee wa neema. Na nipo kuendelea tu kuyasema hayo maneno yaliyotoka kuongea Kristo Meshak Kisiza. Nimeona tu nasikia kutokea hapo alipozungumza kwamba wewe ndiye Petro, wewe ndio Petro, wewe ndio Petro. Anaposema wewe ndio Petro anamaanisha wewe ndio mwamba. Maana ya Petro ni mwamba. Mwamba. Mnajua kabisa mwamba kazi yake ni lijiwe likubwa, ndio wanasema mwamba, si ndio? Kazi ya mwamba inaweza kuwa nyingi, lakini ikiwepo kuweka kitu juu yake ambacho dhoruba yoyote ikija haiwezi kulitikisa, kwa sababu lenyewe ni mwamba. Anasema wale wenye akili watafanishwa, watajenga nyumba zao juu ya nini? Ya mwamba. Na hata dhoruba ikija, mvua ikija, kufanya nini? Hawatafanya nini? Hawatatetereka. Kwa hiyo anaposema wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Afu akaongelea pale mbele akasema na malango ya kuzimu, na malango ya kuzimu halitaiweza hilo kanisa. Malango ya kuzimu. Kwa hiyo kumbe hapa kuna issue, kuna mashindano hapa kati ya kanisa lililojengwa na malango ya kuzimu. Kuna mashindano makubwa sana. Au kwa lugha nyingine kuna vita kubwa ya ajabu kati ya malango ya kuzimu na kanisa. Juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Lakini huo huo mwamba umezungumzwa, juu ya mwamba litajengwa kanisa, lakini kuna wengine wanasema, lakini wengine watajenga nyumba zao juu ya mchanga. Watakuwa ni watu wa aina gani? Watu wa nini? Wajinga, wapumbavu. Wao watajenga nyumba yao juu ya nini? Juu ya mchanga. Kwa hiyo kwa rahisi, na wao watajenga kanisa. Halo? Na wao watajenga kanisa. Watajenga kanisa juu ya nini? Juu ya mchanga. Ikija dhoruba inatokea nini? Inaondoshwa. Yote hiyo ni vita kati ya kanisa na kuzimu. Sasa pastor ametoka kuzungumza hapa, anapozungumza habari ya malango ya kuzimu, anaongelea habari ya Ibilisi na gadgets zake. Ya Ibilisi, shetani na gadgets zake, na gadgets mean na vitu vyake na mambo yake. Ndio vita iliyopo kati ya kanisa, shetani na system zake, na kati ya kanisa na Kristo. Kuna wakati fulani niliwahi kufundisha nikasema shetani alivyo na system yake yote hana tatizo na Mungu. Shetani alivyo na system yake yote hana tatizo na Mungu. Ila shetani ana tatizo kubwa sana na Kristo. Ila hana tatizo na Mungu. Yaani na Mungu ni washikaji, yani hawana shida. Wako sawa. Ila na Kristo wana matatizo. Kwa sababu moja. Kwa sababu kazi ya shetani na Kristo ni opposite. Shetani ni mshtaki, Kristo ni mtetezi. Kwa hiyo yani vita vyao viko hapo. Shetani anashtaki, Kristo anatetea, vita viko hapo. Mungu amekaa pembeni anaangalia show zima linavyoendelea. Vita kati ya shetani na nani?
Na Kristo. Lakini hivyo vita vilipigwa miaka 2000 iliyopita. Leo vipo, lakini vipo katika namna ya kama viini macho. Hivi ushawahi kusikia kama mchezo kanaitwa viini macho? Vita ya leo ipo kama vile ya viini macho. Ipo lakini haipo. Kwa nini? Kwa sababu ni vita ambayo ilipigwa miaka 2000 iliyopita. Ukisoma katika Ufunuo anasema shetani malaika zake wakazipiga na nani? Na Mikaeli na malaika zake. Alafu shetani akashindwa na mahala pao hapo kuonekana tena wapi? Ndivyo vita iliyokuwepo. Na baada ya hapo yule shetani akatupwa chini. Biblia inasema kwamba ole wao walioko katika nchi, maana mshitaki ametupwa chini. Sasa ole wao walioko katika nchi, maana mshtaki ametupwa chini. Ametupwa chini wapi? Ametupwa chini kwa walio chini. Sasa kwa walio chini ni kina nani ambapo shetani ametupwa? Ametupwa watu ambao wana mawazo ya wapi? Ya chini. Nataka nikupe tu hicho ili ukiwa unaongea kuhusu hizi vita vya kiroho si vimekwendaje, uweze kuelewa ni kitu gani. Kwamba shetani ametupwa chini, yuko chini. Na kwa maana hiyo hayupo juu. Kwa hiyo hana nafasi wapi? Juu. Maana neno limesema waziwazi nafasi yake haikuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo hakuna mtu, hakuna yani mashtaki kwenye mbingu, ila kama yapo mashtaka yapo chini. Sio, umenielewa ninachosema? Kama yapo mashtaka anayafanya leo yapo chini, sio juu. Yaani maana yake ni nini? Kama mashtaka leo yapo, hawezi kumshtaki mtu juu, maana yake hawezi kushtaki kwa Mungu. Ila anaweza kukushtakia akakushtaki wewe mwenyewe. Yaani sijui kama kuna mtu atanielewa ninachosema. Yaani kuna hali unasikia unashtakiwa. Umenielewa? Kuna hali unasikia unashtakiwa, lakini mashtaka yanatakiwa yaende mahala fulani. Ila sasa wewe kwa sababu upo chini unasikia kushtakiwa kwa sababu yule mshtaki ametupwa, yuko wapi? Yuko chini. Ambayo ndio hayo mashtaka yote ambayo shetani yuko nayo yanaitwa malango ya kuzimu. Sasa mwana wa Mungu anatokaje kwenye hilo? Anatoka kwenye hilo kwa kufahamu taarifa ambazo alikuwa anaziongea hapa mchungaji kwamba Kristo alitukomboa, alilikomboa kanisa lake, akalisafisha, akalitakasa, akaliwakilisha mbele za Mungu lisiwe na mawaa. Yaani manake nini? Mawaa ni yani labda kama ni madoa. Kama madoa doa. Mawaa ni ile ni mistari mistari. Ningepata mtu mmoja amevaa shati nyeupe, labda tuchukulie hii nyeupe. Labda hiki si unakiona kama cheusi. Inaweza kuwa one of the wars. Yani mawaa, yani hapo kunaweza kuwa hapa, inaweza kuwa hapa, inaweza. Sasa yeye alichofanya ameliwakilisha kanisa lisiwe na nini? Na mawaa. Kwa nini? Yale mawaa ndio yanayotumika kukondem, kuhukumu kwamba huyu ni nani? Ni mkosa. Kwa hiyo yeye amelitakasa kanisa kwa kufanyaje? Kwa kuziondoa nguvu ambazo zilikuwa zinatumika kumshtaki huyu mtu. Ndio ameziondoa, ndio alichofanya. Essence yake alichofanya, amekuja amefanya hicho tu. Hajafanya kitu kingine chochote, amekuja tu kuondoa. Anasema tazama mwana-kondoo aondoae au achukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Na ameshaichukua, imefanya nini? Imekwenda. Maana yake ni kwamba dhambi haifanyi nini? Haipo tena. Sasa kuamini hicho ni vita nyingine kubwa. Hiyo vita iko katika ufahamu. Kuamini kwamba dhambi miaka 2000 iliyopita dhambi ilichukuliwa. Yaani huwezi kuamini, kila sehemu tukienda tunaongea tu hichi. Lakini huwezi kuamini, unarudi tena unakuta watu bado hawaamini kwamba dhambi imefanya nini? Imechukuliwa. Unakuja kugundua kwamba hakuna vita kubwa kama hiyo. Kuamini kwamba dhambi haipo. Yaani siku ikitokea tukasikia kwamba mbingu imesema wameamini na sisi tumemaliza kazi, unasema Pastor Kisiza, kazi imeisha, tumshukuru Mungu. Hautatuona tena Moshi, utatuona tena Arusha, utatuona Mwanza, hautatuona Nigeria, hautatuona popote, hatutaenda popote. Kwa nini? Message ya kwamba dhambi imeondolewa imeshapokelewa na watu wameikubali. Ila kwa sababu watu muda wote wanawaza dhambi, Hapa nitakuwa nimekosea hivi, hapa nitakuwa nimekosea vile. Inawezekana labda watoto wangu wamekosea. Yaani unajua zile akili za Ayubu. Inawezekana watoto wangu wamefanya dhambi bila kujua. Mawazo hayo. Na wakati mwingine sio mawazo. Kuna wale nikisema watumishi, kuna wale wengine wanakuja kukuambia ni jinsi gani ulivyo na nini na dhambi. Na kwa sababu ana jina kubwa, umesikia huyu ni mwalimu mkuu wa Injili, na kwa sababu amesema yeye kwa lile jina ambalo umelisikia siku zote lipo. Kuna mtu mmoja alinitambulisha, nilikuwa naangalia leo clip, akanitambulisha, nimeenda kwenye mkutano fulani, akasema namshukuru Mungu leo nimekutana na mtumishi mmoja mkubwa sana hapa, naye atakwenda kusema jina lake. Nikasema okay, na mimi mtumishi mkubwa eh? Okay. Nikawa natembea na hilo jina, kuna watumishi wakubwa. Sasa imagine huyu mtumishi mkubwa ndio anakuja kukuambia kwamba una nini? Una dhambi. Na kwa sababu unayo hiyo akili kwamba yeye ni mtumishi mkubwa, lazima atakuwa hajakosea. Kwa hiyo unaamini kwamba hauna dhambi, na ikatokea bahati mbaya ukaenda kutwin redio fulani, labda sijui FM sijui ngapi ngapi, ukatwin, ukasikia tena mtumishi mwingine mkubwa wa eneo lako unaloishi, naye ukamsikia anasema kwamba ukisema kwamba hauna dhambi unajidanganya mwenyewe. Anasema hii ni kweli, kumbe tunazo dhambi. Sasa unaanza sasa kuwa na mashaka kuhusu kilichosemwa, kuhusu kazi aliyokuja kuifanya Yesu ya kuziondosha dhambi. Unaanza kuwa na mashaka, unaanza kuamini hao watumishi walichosema badala ya kuamini alichosema yeye Kristo. Yeye amesema nimekuja kuzitangua dhambi, kuzitangua. Yohana anashuhudia, tazama mwanakondoo aziondoae dhambi. Waandishi wengine wanaandika wanasema alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za Ibilisi. Vyote hivyo vimeandikwa na vyote viko recorded. Mwingine anasema dhambi zao na uovu wao, dhambi zao na uovu wao sikumbuki kabisa. Mungu wa mbingu amesema dhambi yakumbuki kabisa, ila mchungaji Soso, mtumishi mkubwa, amesema mkisema hamna dhambi mnajidanganya wenyewe. Sasa this is contradiction. Huyu Mungu mbona mtumishi huyu kake amekuja amesema hivi, huyu mwingine anakuja kusema hivi? Ni vita kubwa ya ajabu ambayo Paulo ameitem, amesema vita vikuu vya imani. Vita vikuu vya imani. Vita vikuu vya imani ni kuamini una dhambi au hauna dhambi. Sio zaidi ya hapo. Sio vita vikubwa vya imani, sio kupigana na mapepo, kwa sababu mapepo nguvu, yani malango ya kuzimu yote yaliyozungumzwa yapo kwenye hiyo pakeji moja tu, sin, dhambi. Basi ndio nguvu yote ya kuzimu nzima iko hapo. Yani iko hapo. Una dhambi au hauna dhambi, ndio nguvu yote iko hapo. Na Kristo anatutuma sisi tuje tu tuseme hivyo. Jamani, chonde chonde, dhambi iliondolewa miaka 2000 iliyopita na haipo tena. Haipo tena. Nikisoma hii. Tunasoma kila siku, lakini leo pia tunakumbushana tu, kwa sababu inawezekana ulinisikia sikia ukasikia sikia, afu baadaye ukamsikia yule mtumishi mkubwa. Tatizo liko hapo kwenye watumishi wakubwa, wanatuharibia. Wakolosai anasema, sikiliza hii vizuri, mbili tunaisoma kila siku, lakini leo tuisikilize tena kwa upya. Ndugu zangu mlio kwenye TV online na tutazama, sikiliza tu kwa upya. Nianze kusoma tu mstari wa 8. Kuna mtu ana okay, soma.
Mstari wa 8 unasema, Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Unasikia? Angalieni mtu, angalieni nani?
Mtu.
Hao watumishi wote wapate wataja ni watu. Ila kuna kitu kimoja wewe mnasahau pale mnapowasikia, mnaondoa kwenye level ya watu, mnaweka kwenye sehemu ambayo hamwafikiri kama watu. Yaani mnafikiri kama si kitu gani tumeongea, ni akiwezekani kuongea uongo. No. Anaongea uongo wazi kabisa. Kwa sababu ni mtu. Angalieni mtu asiwadanganye. Endelea.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi
Halo. Halo. Halo.
Halo, ya mapokeo ya wanadamu.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Ya kwambie guys, kuna elimu ya Kristo. Kuna elimu ya Kristo, alafu kuna elimu ya ambayo ni mapokeo. Yaani kuna mwanadamu tu amekaa chini anatengeneza tu, yani sio niseme anatengeneza nini? Taratibu zake. Alafu zile taratibu zake zimekaa katika mlengo wa kwake. Maana taratibu zote zinatengenezwa kutokana na mlengo alionao yeye. Yaani yeye anachotaka ni nini? Kuna nia nyingi katika utumishi. Ngoja niwaambie. Kuna mwingine anakuwa mtumishi kwa sababu amesikia kuwa mtumishi, amesikia wito, natakiwa niwe mtumishi, nipeleke ujumbe kwa watu. Alafu kuna mwingine anataka kuwa mtumishi kwa sababu alimuona TDJX. Si ndio? Akaona vile TDJX amefanikiwa, anaendesha jet, anaendesha nini, au alimuona fulani amefanya hivyo. Kwa hiyo anawaza kuhusu vile. Kwa hiyo anatafuta ni namna gani anaweza kufika vile. Anatafuta kila namna atakayofanya ili mradi afike vile. Na kila siku ikifika, kwa mfano siku za ibada, ibada ya Jumapili, si ndio? Si kila siku za ibada ya Jumapili anaandaa somo. Anaandaa somo. Somo lile atakaloliandaa litaendana na kile ambacho yeye anataka akifikie. Umenielewa? Kwa mfano labda anataka afikie jengo la kanisa lijengwe. Tuongee tu vile vitu vya kwanza. Jengo la kanisa lifanye nini? Lijengwe liishe. Scripture zote atakazokuja nazo zote. Sijasema kutoa kanisani ni vibaya, ni vizuri. Hata si hapa tumekuja hivi kuna watu wametoa hela. Hiyo naomba niwekeni silence tu. Kwa hiyo lazima ataandaa kutokana na vile anavyotaka iwe kesho, ili nikiongea Davis amwagike, si ndio? Lakini saa nyingine anakuwa anawaza kitu kingine, labda watoto hawajaenda shule. Halo? Watoto hawajaenda shule au wanaenda wiki ijayo, si ndio? Kinachotakiwa ni nini? Ni hela. Kwa hiyo lazima atengeneze somo litakaloendana na nini? Na hela ya watoto wanakwenda wapi? Shule. Na akija atasoma hicho mpaka afikie goal yake. Lakini kuna mwingine anakuja Jumapili, anaweza kweli anaandaa somo, lakini nia yake ni njema tu, anasema nataka Meshaki aijue hii kweli. Atakuja na scripture zote zilizoandikwa za wewe kuifahamu nini kweli. Kwa kila mtu anakuja na deal zake, kila mtu anakuja na mission zake, lakini center ni Kristo. Umenielewa? Kwa hiyo anasema angalieni mtu asiwadanganye kwa madanganyo aliyojitungia yeye mwenyewe, kwenye mafundisho ambayo alijitungia yeye mwenyewe, kwa sababu anataka kufikia goal fulani. Halo, tunaenda sasa. Sasa tuisome tena. Tuisome tena.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Yeah. Halo? Inayo ningependa niiseme vizuri. Inayo ningependa niiseme vizuri. Nilikuwa naongea na Pastor Meshak. Nafikiri kama siku mbili hivi tumekaa mahala tunaongea. Nikasema kanisa limekwama kwenye mafundisho ya awali ya Kristo.
Halo? Hapo anaposema mafundisho ya awali ya ulimwengu, kuna sehemu zingine anasema mafundisho ya awali ya Kristo. Kanisa limekwama kwenye mafundisho ya awali ya Kristo au mafundisho ya awali ya ulimwengu, ambayo tukawa tunaongea tunasema ambayo mafundisho hayo yalifundishwa na kina Petro, kina nani, yani wale mitume wa kwanza walioanza kufundisha ndio walioanza kuyafundisha. Yale ni mafundisho halali kabisa ya Kristo, ila yalikuwa ya awali, yalikuwa ya mwanzo. Kwa lugha rahisi, yalikuwa ni chekechea ya shule kubwa kabisa ya Kristo ambayo mtoto wa Mungu anatakiwa aisome, aijue. Na wakatembea nayo hiyo. Ukisoma kwenye Waebrania mahala fulani ameizungumza hiyo kitu kwenye Waebrania 6 nafikiri. Hebu tusome hiyo alafu tunarudi hapo ili nielezee vizuri hii. Waebrania kuna kitu fulani nilisoma. Waebrania 6:1 msoma, alafu tunarudi pale pale tulipokuwa.
Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo.
Unasikia? Unasikia hilo neno alilosema? Hiyo imetokea huko juu. Soma kwa wakati wako 5 utashuka nayo. Lakini alipofika kwenye 6:1 anasema kwa sababu hiyo tukiacha kunena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Kuna mafundisho ambayo Kristo alipoondoka aliachia kanisa wakaanza kuyafundisha hayo. Lakini yalikuwa ni mafundisho ya kwanza ambayo inalipasa kanisa kuyaacha baadaye. Si kama naelewa ninachosema. Inalipasa kanisa kuyaacha. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa ni mafundisho ya chekechea. Wangapi wako chekechea hapa? Nyosha mkono juu. Hakuna chekechea? Darasa la kwanza, la pili, hakuna. Imagine hapa sasa hivi mwingine angenyosha mkono darasa la kwanza. Tungeanza kujiuliza vipi? Lakini wote hatujasoma darasa la kwanza. Tumesoma wote hapa. Lakini si tumeacha. Tumeenda darasa la pili. Alafu tukagraduate, si ndio? La saba. Si ndio? Sasa huyu anasema wazi, anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu. Yaani hakuna namna unaweza kufika kwenye utimilifu usipoacha mafundisho ya kwanza ya Kristo. Ni Yesu kabisa alifundisha. Ha? Nifanye nini ili nione uzima? Anasema, ha? Kwani wewe hujui unashika amri wewe? Anasema hizo mbona nimezaliwa nazo hizo. Hayo ni mafundisho ya awali ya Kristo. Ila yapo kanisani leo. Yapo leo kanisani. Nenda usitende dhambi tena. Yasije yakakukuta makubwa zaidi ya haya. Haya ni mafundisho ya awali ya chekechea kabisa. Anasema mnatoza zaka, mnafanya nini? Mnaacha mambo ya nini? Ya dini. Si ndio? Yote hayo yanatumika leo kanisani, lakini yalikuwa ni mafundisho ya awali kabisa ya Kristo. Sikiza hapa mbele anasema, kwa sababu hiyo tukiyaacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai. Yaani maana yake ni kwamba ni Kristo alifundisha ila hazina uhai. Ila ni Kristo alifundisha. Na ukisoma humu anasema hata kwenye zile Biblia kuna Biblia fulani anasema Yesu akisema inaandikwa ready. Ni Yesu amesema lakini hazina uhai. Makanisa bado yako hapo. Yaani ili mradi anambia kwani haiko kwenye Biblia? Wewe usomi Biblia? Anasema wewe come to your mind. What is Bible after all? Kwani Biblia ni hebu soma hiyo. Mpe mic hapo. Pale pale. Hebu isome hiyo kisasa inasemaje?
Hivyo tusiendelee tena na masomo ya msingi juu ya Kristo, tusiendelee kurudia kule tulikoanzia. Tulianza maisha yetu mapya kwa kugeuka kutoka katika uovu tuliotenda zamani na kwa kumwamini Mungu. Hapo ndipo tulifundishwa kuhusu mabatizo, Kuwawekea watu mikono, ufufuo wa wale waliokwisha kufa na hukumu ya mwisho. Sasa tunahitajika kuendelea mbele hadi kwenye mafundisho ya ukomavu zaidi. Na hayo ndiyo tutayafanya Mungu akitupa kibali.
Ndio somo hivi hivi jamani, sio Siza aliandika, ila yule mtumishi mkubwa akishika hayo maandiko uchomoki. Badala ya kumwamini Yesu unaanza kumwamini mtumishi mkubwa. Hebu turudi kwa Wakolosai yetu. Anasema endelea. Wakolosai 2 anzia pale pale 8 twende.
Wakolosai 2:8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
9
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
10.
Na ninyi mmetimilika katika yeye
Na ninyi mmetimilika katika yeye.
aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama.
Hello. Hello. Katika yeye mmefanyika tohara isiyofanywa na mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama. Yaani kuna hichi kitu kanisa likielewa hichi kitu Paulo ameongea kwa Wakolosai, kanisa litapona sana. Kwamba mmefanyika tohara isiyofanywa kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama. Yaani hebu imagine kwamba brother, kwamba mwili ulishawahi kuuvua. Yaani haupo nao. Yaani kanisa likae kwenye mind kwamba hakuna mtu mwenye mwili. Kwa maana gani? Huu mwili tulishauvua, haupo. Kwa sababu huu mwili ndio siku zote utasikia kazini, kaiba, kafanya nini? Vyote hivi vinapitia kwenye nini? Kwenye mwili. Paulo anasema tulifanyika tohara isiyofanywa kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Maana ni kwamba mimi Siza sina mwili wa nyama. Kwa maana hiyo siwezi kuwa na kosa lolote linalotokana na mwili wa nyama. Sijui kama naeleweka ninachokisema. Siwezi kuwa na kosa lolote linalotokana na mwili wa nyama. Hapo nazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Sizungumzi kwa habari ya serikali ya Magufuli. Kwenye habari ya serikali ya Magufuli, ukiiba wana wewe. Na hivi ni hapa upya. Ukiiba wana wewe. Ila katika ulimwengu wa roho, katika mbingu, sina mwili unaoweza kuiba. Mtu akija akiniambia nimeiba, nitamshangaa. Kwa nini? Jamani, mbona hata huo mwili wa kuiba mimi sina? Hayo ni mazingaombwe mengine, tuyaache. Endelea. Mstari wa 10.
Wa 10 unasema, nanyi na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Endelea.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mkono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
12.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Kwa kumbe unaongea na marehemu. Mkazikwa pamoja naye. Kwa hiyo sio tu tuliuvua mwili. Tulikufa na kufa. Alafu tukazikwa. Alafu ikawaje?
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Okay, endelea. Hello, 13, niende kwenye pointi yangu.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote.
Na endelea. Hii sentensi unaiamini? Unaamini kwamba wewe umesamewa makosa? Ndugu yangu, Okay, narudi hapo 5:16 alikuwa anataka Wakorintho wa pili. Anasema ametusamee makosa. Nataka nisikie vizuri. Ametusamee makosa yote. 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 Kristo Meshaki hapa anasema makosa yote ya milele iliyopita na milele ijayo. Yote. Sasa swali linakuja, utaamini alivyosema hivi au utamwamini mtumishi mkubwa? Kwa sababu watumishi wakubwa ndio wanatutangisha, ndio wanatuambia tuna dhambi. Lakini mtumishi Meshaki akija hapa, kwa sababu sio mkubwa, anatia mashaka, anatia mashaka, ana mashaka huyo. Ana mashaka huyo Meshaki. Lakini mtumishi mkubwa hana mashaka. Tena especially akimalizia na sadaka ya ukombozi wa dhambi hiyo, mashaka ndio yanaondoka kabisa. Ila Meshaki asipoleta sadaka ya ukombozi, ina walakini sana. Lakini anasema akiisha kutusamee makosa yote. Hivi umeshawahi kukaa tu kwenye hiyo state of understanding, state of knowledge, yani ile hali ya kuelewa, ile hali ya ufahamu kwamba makosa yangu yote yalisamehewa milele iliyopita na milele ijayo. Yani manake, yani hata baadaye nikifanya makosa sina makosa. Hata baadaye, yani hata kesho nikifanya makosa sina makosa, kwa sababu nakufuru. Na ndio hasa alitaka tukufuru kwamba hata nikifanya kesho kutwa sina makosa. Ni hasa ndio alitaka hicho hasa. Yani hiyo ndio kweli. Yani ngoja niwaambie, hiyo ndio kweli. Kwa sababu gani? Kwa nini nasema hii ndio kweli? Kwa sababu gani? Hichi kitu ambacho kinakuambia wewe ni makosa ni kitu cha asili, ni kitu cha zamani, ni kitu ambacho kilikuwepo kabla ya wewe. Yaani mahala fulani kwenye Warumi anasema ni kitu cha rohoni. Asili yake ni kuanzia zamani, kipo. Yaani kipo. Hata ukisoma huko kwenye Warumi anasema hivi, dhambi ilikuwapo hata kabla ya Torati. Manake nini? Kumbe watu walikuwa wanakosea hata kabla. Hata Mungu wakati anaongea na Adam, dhambi ipo. Hiyo ndio kweli. Ili yani Adamu ametengenezwa yuko, dhambi ipo. Ipo. Huo ndio ukweli. Na ndio Mungu anataka tujue kwamba hiyo kitu ilikuwepo, sio kwamba nini, ilikuwepo. Torati ilikuja baadaye. Wagalatia anasema Torati ilikuja baadaye, ilikuja tu kuongezea nguvu tu kwenye ile kitu ambacho kipo, ambacho kilikuwa hakionekani, lakini kipo, ila kilikuwa hakionekani. Huo ndio ukweli. Sasa kanisa linataka kuchukulia kama dhambi ni kitu ambacho kinajitokeza mahala fulani, hakikuwepo, yani kinaibuka hivi. Sasa kuna namna fulani, kwa sababu kinaibuka hivi, kuna namna fulani unaweza kukifanya kiondoke hivi. Ah, no way mzee, hakuna hiyo kitu. It's there to stay. Kitu kinaitwa dhambi, it's there to stay mpaka pale ufahamu wako utakapoelewa kwamba nguvu yake ilishaondolewa. Ni nguvu. Hata Kristo alivyokuja, anaposema amekuja kuzichukua dhambi, mtu fulani anaweza kufikiri kwamba ni gunia fulani alienda akalifuata akabeba, we dhambi twende, akaondoka na gunia la dhambi. No, alichofanya ni kwamba alikuja kuondosha nguvu za ile dhambi. Hii dhambi iwepo tu, ila nguvu zake ndio naziondoa.